Nafsi yako ndio madhabahu yako, na nafsi yako madhabahu yako kama hujaweka vizuri, kile umekipatia nafasi kitawale kwa nafsi yako ndicho kitakachokutawala. Sasa hapa nataka uweze kuelewa, damu ya Yesu ni nafsi ya Yesu aliyeitoa, na mwili wa Yesu pia ni nafsi yake aliyejitoa kwa ajili yetu. Ametoa mwili wake na nafsi yake, ya kwamba ako na upendo ndani yake. Haijalishi atafanywa nini, lakini ako hapa kwa sababu wewe uwe hapa, na leo uko hapa kwa sababu ya kile Yesu alifanya. Sema amen. John ama Yohana 13:27 inasema hivi, na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende kwa upesi. Huu mwili na hii damu, hii damu na mwili, hawa si ni mandugu na si wanafanya huduma tuseme pamoja, wote si waimbaji. Nataka uweze kunielewa. Alafu kwa mfano huyu ndani yake hamtakii mema huyu na hasemi, lakini ndani ya nafsi yake ako na roho ya kuhisi ya kwamba yuko bora kuliko huyu mwingine. Nataka unielewe vizuri. Na wote wako hapa kwa huduma na ni wahuduma wako hapa, wengine ni washirika, mmoja anataka kuonekana ako vizuri kuliko mwingine. Ni hatari sana hao watu kuwapatia mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Na ndivyo mara nyingi utaona makanisa huvurugika, watu wanapigana kwa sababu waliokuwa wanapewa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, there was something ambayo hawakufundishwa kuielewa. Lazima kuweze kuwa na upendo wa dhati na msamaha wa kikamilifu. Hii kitendo kikitendeka kanisani, kama ilitendeka mbele ya ibada ya Yesu na wanafunzi wake, na Yuda alikuwa na roho ya utawala ambaye alikuwa anajitakia mambo mwenyewe, na alipokuwa anajitakia yale mambo, wakati huo mwili umekuja, shetani alikuwa kando, na wakati anatumia mwili, Biblia inasema sio roho wa Mungu alimwingia, alikuwa mbele ya Yesu, anatumia mwili wa Yesu, anatumia damu ya Yesu, na Yesu hapo haogopi kuambia, lakini hapa vile tulivyo, kuna mmoja akitumia yeye, kuna kitu tofauti kitaingia kwake. Meza ya Bwana ikiwa haijafunzwa vizuri, kuna maroho yakisikia leo ni meza ya Bwana, huzunguka ukaa beside people, yanasubiri ya attack. Wakati mtu hajatengeneza nafsi yake, maana kila mwili wa Yesu na damu ya Yesu, wasa mmekubaliana na yeye, lakini kama umesema kwa kinywa umekubaliana na yeye na nafsi yako maroho yanajua uko kinyume, wavamiwa na hayo maroho. Na ndio maana kumekuwa na shida. Yeye hapa akasema anayekula hiyo bila kuweza kuchunguza vizuri anapatwa na magonjwa, anapatwa na mauti, anapatwa na visirani. Kwa hiyo hii tunapoitizama, hata vile inatumiwa katika makanisa, tena wakati wa Yesu mmoja na huyu ni Yesu Mungu katika mwili mmoja amevamiwa na roho katika meza ya Bwana na akaleta mauti. Na Paulo ambaye ni mtume aliyetumika kwa nguvu nyingi, aliyejulikana, bado anaangalia katikati ya hao watu kuna tatizo, hawaheshimu, hawajapendana. Anauliza vita vyatoka wapi? Vyatoka katika maana kila mmoja anajitakia mambo yake kwa nafsi yake. There is a great danger. That's why watu wengi wameenda wakatumia hii meza ya Bwana. Leo hii ukiangalia nyumba zao ziko na matatizo, wamejizidishia mizigo, walifungua milango kwa mapepo pasina kujua, maana meza ya Bwana haiji kwa sababu umesikia injili ya nje, inakuja ujitayarishe ufanane na yeye, ili roho yake ingie hapo. Unakumbuka ule ukumbusho, una invite roho yake, ukumbusho wa the love of Christ, the forgiveness of Christ, inakaribisha the Spirit of God. Sema.
Ukumbusho. Haleluya. Usiende ukitumia meza ya Bwana kwa sababu umesikia tu meza ya Bwana pasina kujitengeneza. Unaweza kuinvite roho nyingi chafu sana. Kazi ikakufa, nyumba ikaja na matatizo, wanaoleo meza ya Bwana na huko wewe na mume wako bado hamjakuwa katika good terms, na umekuja kanisani na bado uko na roho ya kisasi ndani yako, hiyo nyumba inabomoa. Sasa baada ya kutumia meza ya Bwana vita ziliingia kwa nyumba yako. Ya kweli, maana zilikuwa kwa nafsi yako, zimekuwa exposed, zimekuwa amplified. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kwenda mbali, ukiamplify makusudi ya Mungu ndani yako waenda mbali. Ukiamplify au ukiweka makusudi ya Mungu ndani yako, ukitumia meza ya Bwana, mambo makubwa ya Mungu yanatendeka. Ukiweka makusudi ya shetani ndani yako, ukitumia meza ya Bwana, mambo maovu makubwa yanatendeka kwako. That's why it's very necessary to teach you